Hansi.
Naam.
Kwa namuonyesha nani?
Vipi sasa?
Namuonyesha Hansi clip za Masibusane Zongo.
Unajua Morrison huu ujinga Morrison kajifunzia South Africa.
Of course, of course.
Fundi kweli kweli.
Unajua huyu Masibusane Zongo ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukimuuliza South Africa yote akutajie the most skillful players, kuna majina hawezi kuacha kuyataja.
Ndio.
Jina la Jabu Pule, Jabu Mahlangu, jina la Dr. Kumalo, Teko Modise ambaye amemtaja Skudu hapo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Benedict Sovi Lakazi, amecheza Orlando Pirates. Kuna mtu alikuwa anaitwa Emmanuel Skara Ngobese. Huyu Emmanuel Skara Ngobese mimi naamini ni bahati tu ya kucheza Europe, lakini angeweza kucheza Europe. Kwa yoyote hapa kati yenu ambaye amewahi kumuona Patrick Vieira, alafu Patrick Vieira umpe uwezo wa kupiga chenga wa Bernard Morrison kama alivyosema Hans, ndio unampata Emmanuel Skara Ngobese ambaye kwa bahati mbaya alifariki dunia kuelekea kwenye World Cup ya 2010 ambayo ilibidi awemo kikosini, lakini miezi michache kuelekea kwenye ile World Cup aliugua TB ambayo ndio mpaka ikaja ikasababisha kupotea kwa uhai
Yeah.
Kwenye hiyo list mbona hujamtaja Thembinkosi Lorch?
wake. Ala, Thembinkosi Lorch mtoto kabisa. Yaani hawezi kuingia kwenye hiyo list. Hawezi.
Sawa. Hansi, kwa nini Skudu amemtaja Pacome kwamba ni
Naam.
Na ndio Pacome uchezaji wake pia kama umefuatilia, sio umeona hii clip nilokuonyesha, ndio uchezaji wake na vile vile.
yeah. Hebu tumwangalie.
Na unajua wa South Africa kwa nini Skudu pia amemtaja Pacome?
Yeah. Yeah.
Wa South Africa bwana, katika watu wapuuzi, ashakum sio matusi, katika mchezo ule ambao unavutia machoni.
Yeah.
Wa South Africa wako tayari wafungwe mechi lakini waone machejo yale. Kuna kocha ambaye aliwahi kuja kufundisha hata Yanga hapa, anaitwa Kostadin Papic.
Papic.
Nakumbuka.
South Africa, Papic ni jina maarufu mno miongoni mwa mashabiki wa Orlando Pirates, even though hakuwahi kubeba kikombe. Na ni kwa sababu yeye aliendana nao kifalsafa. Papic yeye huwa anasema kwamba yeye afundishi mpira wa kuzuia.
Yeah.
Watu hawalipi tiketi zao kuja uwanjani kuona mtu anazuia, wanakuja kuona burudani.
Sawa. Kamanda Swadakta wa Swadakta, nampa fursa Hansi naye pia. Hansi, hebu tumwelezee Pacome kidogo kwa namna ambavyo tokea alivyotua katika ardhi hii ya Mama Samia, na tumwangalie akiwa uwanjani, ubora wake unazidi kupanda na ni moja ya mchezaji pengine wa mfano kwa vijana ambao wanachipukia kwa nafasi ambayo anacheza.
Exceptional player. Nadhani Pacome akiamua kucheza
Yeah.
mpira, mtanisaidia hapa. Sijui kwenye ligi yetu kama kuna mchezaji anamweza akiamua kucheza mpira mwenyewe. Amebarikiwa kila kitu.
Na pale Yanga kiufupi ni kwamba hakuna mchezaji mwenye level ya Pacome.
Tunazungumzia sanaa ya football, sanaa ya
Sanaa ya mpira.
Kwa nini umetumia kauli ya akiamua?
mpira, akiamua kucheza mpira, kwa sababu nimekuwa namuona Pacome ambaye amekuwa na ups and down, yani
Kwa sababu gani umetumia kauli?
Yeah.
kuna muda anawaka and then kuna muda ni kama anashuka. Kwa mfano msimu huu jinsi ulivyoanza, ameanza akiwa down, lakini kadiri muda ambavyo unasogea tunaanza kumuona a real Pacome. Ulimuona Pacome wa ASEC Mimosas, yule ambaye alipeleka ASEC semifinal, ule msimu wake wa mwisho anakuwa MVP. Ile mechi ya ASEC na Usma, Usma nenda kawaulize, watakwambia Pacome ni nani.
Yeah.
By nature ni central attacking midfielder, lakini ukimtazama Pacome ni versatile player. Ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kucheza position zaidi ya 4 uwanjani.
Ndio.
Anaweza kutokea kushoto, anaweza kutokea kulia, anaweza kucheza kwenye zone 14 as a number 10 na nafasi yake naturally as a central attacking midfielder. Kwa mfano, mechi ya juzi ya Yanga na Omdurman, tuliona mwalimu anamhitaji kuja kwenye hizi deep position as a number 6. Yaani utamuona ni Aucho, ni muda na Pacome anakuja kwenye haya maeneo. Lakini kuna muda tumekuwa tunamuona mwalimu Ramovic anamtaka atokee pembeni zaidi. Lakini pia kuna muda Pacome amekuwa anatumika kama namba 10. Umeona eh? Sehemu zote hizo Pacome anafanya vizuri. Pacome ni ball manipulator. Ball manipulator ni aina ya mchezaji ambaye anapokea mpira afu anaukokota kutembea. Sometimes unahitaji kuwa na hao wachezaji kwenye timu kwa sababu unakutana na timu ambazo zinakuheshimu, zinapaki basi.
Unahitaji kuona mchezaji ambaye anaweza kuchukua mpira akaishi nao kwa sekunde kadhaa, kwa sababu atakuwa anawavutia au anawatamanisha mabeki wa timu pinzani wanamfuata. Yaani beki anamfuata, anajua huu mpira anaenda kuufikia, lakini kumbe mwamba kaishatembea. Atakachokifanya anafanya instep kwa degree 90, degree 95. Wewe beki unakuja unajua mpira anaenda kuutouch, kuintercept, mwamba kaishausogeza pembeni. Kwa hiyo kadiri mnavomfuata wawili watatu, mnaacha mianya kwa kina Mzize, kwa kina Azizi, wanatumia hiyo mianya, wana score magoli. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaenjoy zaidi kucheza kwenye tight areas.
Sawa, naongezea swali kwenye hizi klabu kubwa Simba na Azam wana mchezaji wa aina ya Pacome?
So, kwa Azam Jibril Sila is the closest.
Bado kwangu mimi bado
Na hata mimi bado ndio maana nikasema the closest.
Simba
Kwa Simba Mpanzu.
Mpanzu, Elie Mpanzu.
Na kwa mfano Azam angekuwepo Kipre Junior tungeweza kusema Kipre Junior.
Tena uchezaji wa Elie Mpanzu na Pacome unafanana style of play, ingawa Pacome
Yeah.
nani ni top zaidi hapo?
ambacho always Pacome ni top. Nadhani ambacho bado kinamkosti Mpanzu ni decision making. Yani Pacome ni aina ya mchezaji ambaye atawachukua wawili watatu afu atafanya vitu vinatokea, kitu ambacho Mpanzu mpaka sasa hivi hajakionyesha. Lakini tunazungumza ufundi mguuni, kwamba anaweza kacheza katikati ya msitu mkaje wawili watatu akawatoka. Pacome na Mpanzu wote staili yao ni moja. Lakini Mpanzu ni level nyingi, I mean Pacome ni level nyingine kwenye decision making.
Kwa mfano ni
Yani kwa mfano ile mechi ya Belouizdad na Yanga, Pacome alichukua mpira, amewachukua watu wawili, amewaleta byline, unajua kawapita.
yeah. Hata game na Ahli,
Sasa lile goli ambalo ilikuwa ni tap in, yani alimsetia mchezaji mwenzake wa Yanga akagusa tu mpira ukaingia.
Yeah, naikumbuka.
Wachezaji kama wanne aliwaleta byline akamaliza akaseti. Sasa ndo tunakuja
game na Ahli aliwachukua kuanzia kati hapa akakati in.
sasa kuna
Sasa yule jamaa.
wachezaji tunasema ni watu ambao wanapenda sana kuchezea mpira lakini hawako effective.
Sasa katika hayo ambayo umezungumza kwamba ni wachezaji ambao wote wako level moja, mfano sasa dirisha la usajili linafungwa kesho, umeambiwa uondoke na mchezaji mmoja kati ya Pacome na Mpanzu, unaondoka na nani?
Big time Pacome.
Okay.
Pacome big time my friend. Pacome, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kamanda vipi hapo? Yeah.
Hata Chama mwenyewe hamfikii Pacome.
Okay.
Unajua kwa sababu gani?
Chama mtu wewe bana.
Mimi nakwambia ukweli. Ngoja nikwambie,
Football understanding ya Chama ni kubwa sana.
Pacome ananiofa kila kitu.
Yeah.
Na kuna kitu ambacho ananiofa ambacho Chama hanipi.
Chama ani offer assist
Unajua kwa sababu gani? Anakuofa assist.
na kuituliza timu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani anajua hii game niipeleke kwenye high tempo ama low tempo. Huyo ndio Chama bwana.
High tempo hajawahi kuwa na kasi Chama.
Sasa ndio nimekwambia hivyo. Sasa anaweza kuituliza mechi kwa namna anavyotaka. Si tumeona kipindi wakati huko Simba Chama bwana.
No,
Mimi ambacho nataka kukwambia kwa nini nitaondoka na Pacome over Chama.
Yeah.
Pacome ni ball manipulator kama Chama naye. Lakini issue inakuja pale ambapo tumepoteza mpira.
Unajua kwa mfano, yes.
Work rate ya Pacome ni tofauti na Chama.
Na nikutolee mfano mwingine Hans. Unajua Chama ili afanye vizuri kwenye timu anatakiwa kuwa na wachezaji wengine bora kama yeye. Lakini mtu kama Pacome hivi hivi alivyo, unaweza ukamdondosha Ken Gold alivyo sasa hivi na Pacome ataenda kuwa mchezaji bora pale. Lakini Chama, ukimpeleka Chama pale, unatakiwa umpeleke na mshambuliaji ambaye atakuwa anafaidika na pasi za Chama, lakini ulete midfielder labda ambaye atakuwa na link na kuleta mipira kwa Chama, kwa sababu yeye mwenyewe Chama hawezi kusafa kutafuta mipira. Lakini mtu kama Pacome unaweza ukamtoa hivi hivi alivyo, ukampeleka kwenye timu ndogo na usiifanyie mabadiliko mengine zaidi,
Sasa kwani sasa hizo mnazozungumzia ni sifa za Pacome, ana uwezo wa kutafuta mpira.
si ndio? Yani na hiyo ndio
Chama yeye hana sifa hizo.
Ndio maana sasa umeniuliza kwamba bwana,
inamtofautisha. Yani ndio inamtofautisha. Yani unajua kuna wachezaji ambao
Nani bora kwenye kupiga pass za mwisho?
I think Chama.
it has to be Chama, kwa sababu Pacome yeye anapenda kudribble na kufunga mwenyewe kuliko kutoa pasi ya mwisho, unless labda ni sehemu ambayo lazima atoe pasi ya mwisho.
Of course unajua kila mtu Mungu amempa kitu chake. Ukiniambia issue ya creativity, Chama over Pacome.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.